Swali. Nimepata invitation mbili. So nikawa nauliza nitaenda wapi? Haleluya. Praise the Lord. Lakini kaambia Mungu niongoze, maana mahali nitasimama neno lako likaweze kusikika. Nikasikia soft voice ikiniambia kule kwingine ni wale watu wa titles, eh? Majina ambazo ni titles, eh? So lazima uitwe fulani fulani. So nikauliza, si niende hapa, tutacheza Yesu. Usiangalie vile mimi nimekaa, hii ni vumbi, lazima nimchezee Yesu. Amen. Nimebarikiwa na familia na nina mambo mazito. Wengine walisema hatutaweza, lakini Yesu alipotawala ndani yetu, leo hii miujiza, ishara zinatendeka. Hatuuzi vifagio. Amen. Nataka tu nipe kitabu kimoja, Joshua. Nina vitabu vitatu. Ama nahitaji nishike Biblia ndio wajue ni pastor? Si utasoma tu. Pesa, samahani nimevaa kola maana nilikuwa na bishop alikuwa amekuja kunitembelea. Na nikasema sitaenda nibadilishe, nitafika hapa. Amen. Mimi ni pastor nimekamilika, si pastor bandia. Haleluya. So ninapohubiri neno la Bwana, hubiri linaokoa. Si hubiri neno ambalo litakufisha moyo, bali linalokufufua moyo. Joshua 5 mstari wa 8-9. Unasemaje mahali pale? Nipe napenda kwenda mbio. Maana naheshimu, nikipewa dakika 5 huwa nazitumia vizuri. Amen. Inasemaje? Amekula dakika zangu mbili. Haleluya. Aya.
Yes.
Mwingine atatafuta Isaya 43 mstari wa kwanza hadi 3.
Yoshua 5 ngapi?
Tia 8-9.
Yoshua 5:8 na 9.
Mstari wa 8 na 9. Yesu anaweza. Ambia mwenzako Yesu anaweza. Na leo hii roho iliyosimama juu yako kukupinga, usije ukakubali, ukweli inaondolewa.
Yesu anaweza. Inaondolewa.
Haleluya.
Amen.
Hatujakuja, unajua, wacha niwaambie, kuna sarakasi watu hufanya, wakiondoka unasikia matanga imefanyika. Hatujakuja katika zile sarakasi.
Yes.
Wakati wanadamu mna experience roho ya mauti inatawala kila kona, sharti muweze kumrudia Bwana. Maana huenda kuna kitu mumefanya ambacho kiko kinyume na neno la Bwana. Hatusemi mauti haipo, mauti ipo, lakini walio ndani ya Yesu, halo, wataishi miaka mingi kama Ibrahimu babu yetu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wataishi miaka mingi kama Isaka, Jakobo. Praise the Lord.
Amen.
Magonjwa hayatakaa ndani yetu, maana sisi sio territory la magonjwa.
Yes.
Umefika
Kitabu cha Yoshua 5,
5 mstari wa 8 hadi 9.
Biblia inasema wanaume wote walipokwisha kutahiriwa walikaa katika sehemu zao humo kambini mpaka walipopona.
Inasemaje? Nisaidie tu hii koti itoke, mimi naona hapa kuna vitu zinabadilika.
Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, leo hii nimewaondoleeni ile aibu ya Misri.
Hebu rudia huo mstari, nilikuwa navua koti my friend.
Okay, Biblia inasema wanaume wote walipokwisha tahiriwa walikaa katika sehemu zao humo kambini
Yes. Walipokwisha kutahiriwa walikaa katika sehemu zao kule kambini mpaka walipopona.
mpaka walipopona. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua,
Kisha Mwenyezi Mungu akazungumza na mtume wake Joshua, leo hii nimeondoleeni ile aibu ya Misri, ili mahali pale pakaitwa Galigali.
leo hii nimewaondoleeni ile aibu ya Misri. Hivyo mahali hapo pakaitwa Gilgali
Praise the Lord.
mpaka hivi leo.
Yesu akasimama akazungumza na mtumishi wake Joshua. Watu wa Mungu walikuwa wameteseka, watu wa Mungu walikuwa wamepitia shida, lakini walipokubali kutahiriwa. Nikikuuliza swali, kutahiriwa ni nini? Unajua, si ni kweli? Wakati ule ilikuwa sharti, ikiwa ungemkubali Bwana ungetahiriwa. Leo hii ikiwa unamkubali Bwana, sharti uweze kuacha dhambi. Praise the Lord. Wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anakubadilisha nje na ndani, my friend. Wakati Roho Mtakatifu anakutawala, unaanza kutembea vitu zikibadilika.
Yes.
Halo. Lakini walipokaa mahali pamoja, Biblia inasema ya kwamba walipona. Mungu akazungumza na Joshua akasema, nimeondolea jiwe la aibu, nimeondoa roho ya Aibu juu yenu. Haleluya.
Amen.
Leo hii utaona wanadamu wanatembea wakitafuta utajiri, wanatembea katika makanisa zilizo nzuri, lakini wanaogopa expenses, wanaogopa kukuja mahali hapa. Lakini tukiweka matanga, disco matanga, utaona watu wanatokea from nowhere, wanaanza kucheza disco matanga. Lakini neno linasema ya kwamba Mungu akazungumza na Joshua akasema, kwa ajili taifa lote limeweza kukubali na kutahiriwa walipokaa mahali pamoja. Wewe uliokoka utakaa mahali pamoja.
Yes.
Halo, uliza mwenzako umezunguka kanisa ngapi
Amen. Umezunguka kanisa ngapi?
na unatafutanga nini ambacho haujaipokea?
Na unatafutanga nini ambayo hujaipokea?
Haleluya! Kwa sababu Yesu Kristo anaweza. Ikiwa moyo wako utaamini Yesu Kristo, basi chochote utaomba naye atakutendea. Watu wale walikaa mahali pamoja, walipopona Mungu akasema, ninazungumza siku ya leo, roho ya umaskini inatoka juu yenu, roho ya laana inatoka juu yenu, roho ya magonjwa inatoka juu yenu. Watu wale walipata afueni. Leo tumekosa afueni. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekosa afueni kwa sababu tunakimbia kwa wale wazee. Nitawaita wazee ama manabii. Sitaki kutumia jina la manabii, maana naheshimu mtumishi wa Mungu Elijah nabii. Aliambia Ahabu namna gani? Ahabu, kama vile Mungu aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, hautaona umande wala mvua. Lakini leo hii manabii wanakutoa chupa kwa tumbo.
Oh.
Yeah? Chupa.
Kwa tumbo.
Sasa huyo tumuite nabii ama namna gani?
Huyo ni gaidi.
Hello, praise the Lord.
Amen.
Leo hii nabii anakutoa mifupa katika mifupa.
Hey.
Anatoa mfupa, anasema angalia, ulirushiwa mfupa ya nyama uliokula. Praise the Lord. Lakini watu wale mtapitia yale kwa sababu you don't believe in Christ. Hallelujah.
Amen.
Mnaamini misaada na mnaamini miujiza ya uongo, lakini ikiwa siku ya leo utakataa kudanganywa, utamrejea Bwana, moyo wako uweze kukomaa, moyo wako upokee roho iliyo kamili, hautadanganywa. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni kipi hicho kinakutenganisha na Bwana? Neno la Bwana linapoingia ndani yako, utabadilika kutembea, utabadilika kuongea, utabadilika kukaa, utabadilika kuishi. Leo hii umeokoka, hata jirani yako hamsalamiani, mlikosania maji tu, maji. Bwana asifiwe. Kamba za kuanika nguo, alafu nasema umeokoka, utatembea makanisa zote za Kayole, utabadilisha uende tauni, sijui utaenda South B, lakini Yesu ni mmoja. Nimekuja kuambia siku ya leo, watu wale waliposikia injili ya Joshua walikubali kutahiriwa, wakakubali kukaa mahali pamoja. Walipopona, Mungu alisema leo hii ninaondolea roho ya jiwe ya laana. Haleluya.
Amen.
Leo hii Yesu akutane nawe.
Yes.
Nipe kitabu cha pili,
Isaiah.
Isaiah 43 mstari wa kwanza hadi 3. Amen. Leo hii Yesu afanye nini? Akutane nawe uliye kule unayenisikia, uliye katika nyumba yako, uliye katika biashara yako. Tumekuletea gospel ambaye itakutoa katika laana, ambaye itafanya uone nuru, ambaye itafanya umjue Mungu. Praise the Lord. Inasemaje? Isaiah 43 mstari wa kwanza hadi 3 inasemaje?
Yes. Biblia inasema Mwenyezi Mungu aliyewaumba enyi watu wa Yakobo, yeye aliyewafanya enyi watu wa Israeli asema, msiogope, maana mimi nimewakomboa, nimewaita kwa jina, nanyi ni wangu.
Ndio. Amen.
Mkipita katika mafuriko, mimi nitakuwa pamoja nanyi.
Oh. Aha.
Mkipita katika mito, haitawashinda nguvu.
Aha. Oh.
Mkitembea katika moto, hamtaunguzwa.
Aha. Aha.
Mwali wa moto hautawaunguza.
Asante, praise the Lord.
Amen.
Mungu akawahakikishia akasema ya kwamba wewe Yakobo nilikujua, wengi ambao mumebarikiwa lakini baraka zenyu hamuzioni, bado mnang'ang'ana kwenye giza. Anasema njoo kwangu mlio na mizigo mizito tu nikaweze kukuwapumzisha. Praise the Lord.
Amen.
Neno linasema ya kwamba Bwana akaweza kuzungumza akasema, wewe Yakobo usiogope, maana anakujua, popote utapita atakuwa nawe. Kuna watu wanaogopa njaa. Njaa. Sema njaa. Njaa inafanywa na kopa. Njaa inafanywa naenda kwa mpango wa kando. Na kumbe ni mtia.
Halo? Pasta ameenda wapi?
Ah.
Na tunapenda chips na kuku.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu aliwahakikishia ikiwa mtapita kwenye moto atakuwa pamoja nanyi. Hata mwale wa moto hautaweza kuwateketeza. Mpitapo kwenye maji mengi hamtaweza kugaragazwa. Mnapojikwaa ataagiza malaika wake watakushika usianguke. Ni kipi kinakuangusha?
Yes. Ah.
Roho ya tamaa.
Uh-huh.
Ni kipi kinakuangusha?
Hey.
Roho ya chuki, roho ya mshenee, roho ya uongo.
Mm.
Ama hivyo si dhambi. Kuna mtu alisema dhambi ni kuua. Nimekudunga kisu, eti hiyo ndio dhambi. Lakini dhambi ya kuvaa uchi, hiyo sio dhambi. Kuna mtu aliniambia, dada mzuri mrembo, eti wokovu ni moyo. Nikamuuliza kitabu gani? Hajui. Si hata wewe unasema hivyo? Wokovu ni moyo. Leo tumevaa kama Wakristo, kesho nikikutana nao utajificha. Nani walio na longi? Longi ziko, lakini umeokoka. Sasa tumeambiwa vizuri, magugu inafanya nini kwa ngano?
Uh-huh.
Tunahubiri roho ya
Ya neema. Uh-huh.
Uko na longi? Ni wangapi mko na longi? Tunaanza na sisi hapa. Hii kanisa lazima ijengeke. Praise the Lord.
Ah, amina.
Lazima tukatae dhambi.
Eh.
Praise the Lord.
Amen.
Lazima tukatae uovu. Kuna siku nilianzisha msako nikasema, nikija kwako unakusanya longi, unaniletea, ninachoma.
Amen. Hallelujah.
Ah.
Nilifanya, wale tulitembea nao waliona.
Eh.
Hauwezi ukavaa longi ambayo unatembea imekubana, mume wa wenyewe anakutamani, alafu niambie umeokoka. Tumekosana.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu alinitoa mbali. Siku moja nikawa nafanya kazi ya umanamba, lakini gari lilipoanguka nilijipata niko mvunguni mwa gari.
Eh.
Sikukufa. Sikufanya nini?
Haukufa.
Sikukufa. Limenilalia. So ule mtaro ndio nimeingia ndani, so gari limenilalia, niko kwa mtaro. Sasa wewe utaniambia nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Wacheni tuseme ukweli, neno la Bwana limekosa ladha tunapoingia katika, ndiposo nakosa hata sadaka ya kutoa.
Amen.
Umekatalia kwa 50 mbao 10 bob na umeoko.
Uh-huh. Eh. Umeokoka.
Hebu nenda kwa wale watu wa Catholic na zile dini zingine, 1000 anajua ni sadaka, na wewe 1000 unajua ni fungu.
Amen.
Eh.
Amesemaje mtumishi wa Mungu? Umefunga kitabu. Haleluya. Siku ya leo ikiwa utakubali vile vitu vilikuwa vitisho, anasema ukipita kwenye moto atakuwa pamoja nawe.
Yes.
Ukipita kwenye moto atakushika mkono, kwenye maji mengi hayatakusomba. Jambo gani litakusaliti utoke kwa ndoa?
Ah.
Jambo gani litakusaliti utoke kwa kanisa lako uende kule wanagawa michele na sukari?
Eh. Ah.
Kwani wewe hauna mikono ya kutafuta michele na sukari?
Eh.
Amen.
Ulikuja Nairobi kufanya nini?
Uh-huh.
We, kutoka Western kuja leo hii ni 2000.
Eh. Eh.
Ndio nikuje Nairobi, hapo ninashukishiwa pale OTC, sijaweka fare kurudi Kayole. Na kwa sababu mimi ni mchungaji natembea na pikipiki, itanibeba. Nikipanda nikishuka pale Mihango nachukua pikipiki, hiyo ni pesa ngapi?
Amen.
Eh.
Anayenipa ni nani?
Eh.
Ni Yesu ama si Yesu?
Yes.
Mbona leo tumepotea?
Eh.
Mbona tumekataa ukweli? Unatembea mahali vijana unaona wanacheza, wale vijana wanacheza wanasema hapo sasa, alafu naambia pasa huyo, nipe huyo. Uko sure utadance? Eh? My brother ako wapi yule amedance hapa?
Ako hapa tu, ako tu hapa.
Uko tayari? Uko sure utadance? Utaanza jealous.
Eh.
Unaenda na utadance vile wewe una dance. Maana wewe ulimpenda kwa kudansi kwake, sasa unaamini mwingine atampenda kwa kudansi kwake.
Kuda
Haujakomaa. Wale watu walipotahiriwa mioyo yao ilikaa ukomavu. Daudi anasema kwenye Zaburi, anasema ya kwamba 51 mstari wa 10 ya kwamba Mungu niumbie roho iliyo safi, roho iliyokomaa, roho itakayoniongoza. Wewe kidogo makasiriko, unafunga vitu unaenda kwenyu. Unaenda wapi?
kwenu.
Kwenyu. Alafu naacha mzee bado ni kijana, alafu analeta jirani, mzee ni mshara.
Kijana. Msherati.
Wewe na mzee nani ameleta usharati?
Aha.
Mwenye mizigo.
Halo, nataka wamama muweze kujua ya kwamba unapokaa kwa Yesu, amini Yesu, maana ukimuita Yesu atabadilisha hata mume wako.
Amen. Amen.
Hosea 3 Biblia inasema Mungu akamwambia Hosea, nenda uchukue yule kahaba na kupitia ndani yako nguvu zako zikiwa utambadilisha yule kahaba.
Kahaba.
Mbona uamini mume wako, mke wako? Simu nani amekupigia? Na mliongea muda mrefu kwa nini? Praise the Lord.
Amen.
Kitabu cha 3 66 Isaya mstari wa kwanza hadi 3. Haleluya. Wapendwa, tumrudie Yesu. Moyo unaompenda Yesu huvunjika. Moyo unayempenda Yesu hunyenyekea. Moyo unaye watu, sisi kwetu ni karibu na Uganda. Uganda ukifika wanapiga magoti karibu 7. Wanafanya hivyo. Hello.
Hello.
Wanajibu kwa sauti ya unyenyekevu. Leo hii mzee anaingia, umeanzana naye kwa mlango. Ulikuwa wapi? Sasa hiyo vita mtasolve. For sure mtasolve. Anasemaje brother?
Kuanzia penyewe Biblia inasema Mwenyezi Mungu asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi,
Ehe. Ndio. Ehe. Mbinguni ni kiti chake cha enzi, duniani ni mahali pake pa kuweka miguu.
dunia ni kiti cha kuwekea miguu yangu.
Ehe.
Mtanijengea nyumba ya namna gani basi,
Wewe una nini cha kumpa Mungu wewe?
mahali nitakapoweza kupumzika?
Sura yako nzuri, pesa yako. Do you know Farao alikuwa tajiri, leo hii ako wapi? Nilikuwa na Google Farao. Do you know that leo hii bado Farao unaweza soma historia yake. Alikufa, lakini ile inaitwa sanamu bado ukienda unaiona. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Mungu alishusha laana kwa Farao, akasema generation to generation watakuja wakikushuhudia. Ile laana iliposhuka Farao, hata leo ukienda unamuona. Kuna mtu anajua hiyo Biblia? Tumeenda wapi? Ikiwa utatenda dhambi, laana ya Bwana inashuka juu yako na hakuna pasa anaweza ondoa. Hata upigwe kwa makofi vile tumefundishwa, hakuna pasa anaweza ondoa. Hata uende uchome nguo, hata ununue sijui misumami ya ngapi, hata ununue sijui wewe, laana ya Mungu haitoki na mwanadamu. Ni wewe urudi unyenyekee, ni wewe urudi kwa Mungu. Anaendelea sema, endelea, anasemaje?
Biblia inaendelea kwa kusema, mimi mwenyewe nilivifanya vitu hivi vyote, na hivi vyote ni mali yangu.
Mungu mwenyewe alifanya hizo vitu zote na vyote ni mali yake.
Lakini ninachojali mimi ni mtu mnyenyekevu na mwenye majuto.
Mtu mgani?
Mtu mnyenyekevu na mwenye majuto.
Mnyenyekevu na mwenye majuto.
Mtu anayetetemeka asikiapo neno langu.
Yes.
Lakini watu hawa wanafanya wanavyotaka.
Ndio.
Mnanitolea tambiko ya ng'ombe, na mara wanaua watu kutambikia.
Bwana asifiwe. Mungu anahitaji moyo wa kunyenyekea, mtu ambaye atasikia neno lake na aweze kusarenda. Wewe ambaye utasema siku ya leo ninampokea Yesu Kristo. Na wacha nikwambie, katika makanisa nikisema leo na kuombea ombi la wokovu, tuko wengi. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Wamama niliwashambulia longi, si ni kweli? Na wazee, mipango za kando, chuki.
Aha. Aha.
Najua fulani tunaongeanga tu, lakini haujaokoka my friend, unahitaji toba. Haleluya.
Amen.
Wewe umeokoka, lakini kwenyu ndugu yako mzaliwa unamtenga kando. Mungu anasema ya kwamba anahitaji mtu ambaye atasikia neno lake na kutii na kutetemeka moyo, ambao sifa kama brother alishika mic tungekuwa tumeanguka chini. Leo hii church umekuja na nguo hata hutaki iguze vumbi. Wanasema tupige magoti, unaangalia Bwana asifiwe.
Yeah. Amen.
Lakini ameuliza duniani ni mahali pake pa kuweka kiti chake cha kukanyaga miguu.
Yes.
Anasema vilivyo vyote duniani ni vyake. Wewe utamupa nini Mungu? Ni nini unaweza mupa ila moyo wake? Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie siku ya leo, Yesu anakuhitaji mpendwa. Ndiposa anasema ya kwamba nendeni kote duniani muweze kuwatoa kwenye giza waliofungwa na nyororo. Ukisoma 42 hiyo kitabu cha Isaya anasema ya kwamba mstari wa 22, watu wangu wamefungwa, wamewekwa kwenye makaburi, wamewekwa kwenye nyororo, hawana mtu wa kusema njoo wala rudisha. Hao mapasta wako wapi?
Bwana asifiwe.
Amina.
Yeremia 3:15 anasema nitawapa wachungaji wanaonipendeza moyo, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Lakini tunawalisha kwa michele na sukari. Ndio kanisa ijae. Wanaowalisha kwa maarifa, nitakuombea kwa jina la Yesu Kristo, nenda upate kazi, toa sadaka. Si mimi nikupe. Kama uko kwa kanisa kwa sababu pasta anakulipia nyumba, pole. Pole. Kama uko kwa kanisa kwa sababu matanga ikipatikana kwenyu kanisa itakuja. Pole. Amen.
Amen.
Kama uko kwa kanisa kwa sababu ikiwa mambo itashindikana pasta atasimama nawe. Pole. Haujaenda kumwabudu Mungu, umeenda kumwabudu nani? Mwanadamu. Umeenda kumwabudu nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Wamama oye! Wazee oye! Wamama oye! Sitawachosha na mengi.
Amina.
Mungu awabariki sana. Amani ya Bwana izidi kuwa nanyi.
Amen.